Nilipiga goti, sio kwa sababu nilimpenda tena, bali kwa sababu nilikuwa nikijifunza kuachilia. Aliniangalia machoni, akasema kwa sauti ya kuvunjika, "Tafadhali, nirudie." Na hapo ndipo nilijua huu ulikuwa mtihani wa mwisho wa moyo wangu. Twende pamoja msikilizaji. Baada ya simu ile ya siku ya kwanza ya mwaka, nilidhani imemalizika. Lakini siku 3 baadaye akanitumia ujumbe. Sina usingizi. Ninakukosa. Nahitaji tuonane. Nilijua nikikubali nitakuwa narudia jeraha lile lile. Lakini nikakubali. Tulikutana sehemu tuliyozoea, kahawa ile ile, meza ile ile. Lakini sisi hatukuwa wale wale. Alikaa kimya, macho yake yakiwa mekundu. Akanishika mkono. Nilihisi joto, lakini halikunivutia tena. Akaanza kulia. Nimekosea. Nilidhani utanisubiri. Sikujua nitakuumiza hivi. Maneno mengi, lakini yamechelewa. Hakusema kwa nini aliniacha. Hakusema ukweli wote. Alitaka kurudi, lakini bila kubeba mzigo wa makosa yake. Nilikuwa namwangalia. Moyo wangu ulitaka kusema ndiyo, lakini kumbukumbu zikanirudia. Ujumbe wa mwaka mwisho, simu ya asubuhi ya mwaka mpya, machozi ya usiku. Nilijiuliza swali moja tu: nikimsamehe, nitakuwa nampenda au naogopa kuwa peke yangu? Nilisimama, nikapiga goti mbele yake, sio kumwomba, bali kuchukua mkono wake, kumwangalia machoni. Nikasema, asante kwa mapenzi uliyowahi kunipa, lakini nimechelewa kumpenda mtu aliyeniweka chaguo. Alilia zaidi, lakini sikurudi nyuma. Nilitembea kuondoka. Kila hatua ilikuwa nzito, lakini sahihi. Nilijua nikigeuka nitarudi pale pale, lakini sikugeuka. Siku hiyo nilirudi nyumbani nikiwa mpweke, lakini huru. Sio kila anayelia anakupenda. Wengine wanalia kwa sababu wamepoteza. Nilijifunza kumsamehe mtu hakumaanishi urudi pale pale, na mapenzi ya kweli hayakuombi hurudi kwa machozi. Nilichelewa kumpenda tena, lakini nilikuwa mapema kujiokoa. Acha komenti yako hapo chini na subscribe ili twende pamoja kila nikiachia kazi. Hii ni Balete Tales, mahali ambapo mapenzi kuumiza, lakini pia hufundisha. Asante.